Leo tulikuwa na mkutano mkubwa wa wadau. Lengo kubwa ni kwamba baada ya serikali kupitisha sheria namba 4 ya mwaka 2020, kilichokuwa kinafuata sasa ni kuunda kanuni. Katika ku operationalize sheria yoyote ni lazima uwe na kanuni. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba hizi kanuni zinatungwa vizuri na ziweze kuboresha kazi zetu, tumeitisha kikao cha wadau wanaoshughulika na viuatilifu, kwa maana ya wenye viwanda wanaotengeneza viuatilifu, lakini kuna pia wale wenye maduka makubwa wanasambaza viuatilifu, na pia tuna wakulima kwa ajili ya huduma na wasafirishaji wa mazao hasa haya mapya kama aina ya avocado na tangawizi na vitu vinavyofanana hivyo. Matokeo yake ni kwamba sasa tumeanza mchakato wa kupitia hizi kanuni ambazo ni mpya. Kwa kuwepo na kanuni mpya, tunaenda kuboresha kazi zetu na kusimamia vizuri sekta, kwa maana kwamba sasa majibu mengi ya namna ya kuendesha shughuli zetu, kuendesha shughuli za mamlaka, kuweza kuwafaidisha wakulima zitatoka katika hiyo kanuni. Kwa hiyo hizi kanuni tumeanza kikao leo, lakini pia tuna mpango wa kuhakikisha kwamba mikutano ya hizi kanuni inaenda kufanyika katika kanda mbalimbali. Tumeshaanza hapa Arusha, baadaye tutafuatia kanda ya Dar es Salaam na mikoa inayozunguka, na pia tutaweza kufika mpaka Mwanza ili kupata maoni ya kutosha ili kuboresha kanuni yetu. Kanuni yetu ikishakaa sawa sawa, inaenda kumsaidia mkulima mmoja mmoja, itaenda kuboresha biashara hizi za viuatilifu na wadau wake, lakini pia inaenda kuboresha sasa kilimo, kwa maana kwamba mwisho wa siku hizi zikiwa kama pembejeo muhimu sana, ni lazima zipatikane na kwa utaratibu maalum.